Ujumbe wa leo, mpaka sasa hakuna lisilowezekana. Ndio ujumbe wa leo. Mpaka sasa hakuna lisilowezekana. Haijalishi unaona nini, unakutana na nini, unapambana na nini, lakini mpaka sasa hakuna lisilowezekana. Sasa ujumbe huu ninaomba Mungu akusaidie kusikia sana. Sio kusikiliza, kusikia. Kwa sababu Roho Mtakatifu kupitia ujumbe wa leo anaenda kufungua masikio yako ya rohoni na kufumbua macho yako ya rohoni. Na wakati ujumbe huu ukiwasilishwa kwako, kuna vitu Roho Mtakatifu atakuwa anafanya ndani yako. Tutakapokuja kwenye kuomba, naomba uwe na hakika kwamba hakuna lisilowezekana. Sasa nianze kutoa muhtasari. Kwanza na wasalimu katika jina la Yesu. Maana mimi nishaenda moja kwa moja nikasahau kwamba hatujasalimiana. Kisha kumsalimia Mungu nasahau salamu zingine. Nataka niwajulishe kwamba kati ya watu ninaowapenda duniani ninyi ni namba moja. Na ninamaanisha. Na sijakusahau wewe unayetazama kupitia Wapo TV na unasikia kupitia Wapo Radio. Kama unaungana na mimi katika ujumbe huu, ni miongoni mwa wale ninaowapenda nambari moja pale ulipo. Asante sana. Na kwa taarifa yako, napenda kupendwa. Haya, asante sana. Wageni ambao ni mara ya kwanza, karibu katika ukumbi huu. Ujumbe wetu unakwenda katika ufunuo wa Roho, na jisikie huko mahali sahihi, kwa sababu Roho Mtakatifu anakwenda kusema na roho yako. Na vile Mungu atakavyosema na wewe leo, ukubali na kutii, utakula mema ya nchi. Sasa yatupasayo kujua kuhusu mambo yasiyowezekana, nataka huo ndio utangulizi. Jambo la kwanza, si kwa uweza wetu kufanya yasiyowezekana hata kama tunataka. Si kwa uweza wetu kufanya yasiyowezekana hata kama tunatamani. Hicho ni kipengele cha kwanza ukizingatie. Kipengele cha pili, kuna mambo Mungu hufanya kwa sababu ya mapenzi na maombi yetu. Kuna mambo Mungu hufanya kwa sababu ya mapenzi yetu na maombi yetu kwake anayafanya. Sio yote.
Yako mambo anayofanya. Na kipengele cha tatu, kuna mambo Mungu hufanya pasipo mapenzi yetu wala maombi yetu. Kuna mambo Mungu hufanya pasipo mapenzi yetu wala maombi yetu. Sasa nini kipaumbele? Mungu kufanya mapenzi yetu au sisi kufanya mapenzi ya Mungu? Ndilo la kutafakari. Na ujumbe wangu utapitia katika vipengele hivyo. Na nasihi uzingatie sana, kwa sababu huu ni ufunuo wa Roho. Kama ulizoea kwamba nitarudia yale niliyowahi kuzungumza wakati ule, basi naomba ufungue masikio yako, kwa sababu kuna mpya imeshuka kutoka mbinguni ambayo hujawahi sikia. Sio sisi tunaofanya yasiyowezekana. Mungu ndiye mwenye kufanya yasiyowezekana yawezekane. Wakati mwingine kama nilivyosema, Mungu anafanya yasiyowezekana pasipo sisi kuhusika kabisa. Yaani anafanya mwenyewe na sisi tunashangaa. Lakini wakati mwingine Mungu anafanya yasiyowezekana kupitia sisi wenyewe. Sasa changamoto kubwa inayotukabili ni pale ambapo Mungu anafanya yasiyowezekana kupitia sisi, mara nyingi tukadhani ni kwa uwezo wetu au kwa utakatifu wetu ndio umesababisha kufanya yasiyowezekana. Na hata wanaotutazama nao hudhania kwamba ni kwa uwezo wetu ndio tumefanya hayo. Na hiyo utaiona au utaisikia jinsi ambavyo tunabeba utukufu sio wetu, na hiyo huwa inatugharimu.